Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. Ee Mungu uliye chemichemi ya rehema zote, vitazame vipaji vyetu tunavyokutolea wewe mtukufu. Tunapomkumbuka Mtakatifu Yosefu, tujalie kwa wema wako, ili vipaji tunavyokutolea viwe msaada kwetu sisi tunaokuomba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kuhimidi na kutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu mwenye heri. Yeye alikuwa mtu mwenye haki, uliyependa awe mume wake Bikira Maria, mama wa Mungu, na kama mtumishi mwaminifu na mwenye busara ulimweka juu ya familia yako takatifu Awe Baba mlinzi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi kuabudu na mamlaka kutetemekea mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha kwa shangwe za pamoja, tukisema kwa sauti yetu ya unyenyekevu. E Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa naye kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima na kutakasa vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza na kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuamuru tuyaadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, kakushukuru, kaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alikitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na kuwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Bwana, tunatangaza kifo chako.
Kuadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tuliotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu na ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba Ee Bwana, huyo aliye kafara ya upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako askofu wetu Mark Kadima, pamoja na maaskofu wote, wakalero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, mmoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. La Mwokozi wetu, nafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kuwema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliambia mtume wako, amani na achieni, amani yangu nawapa, usisitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Wakati wa kukomunika, tunao mapadri wa kutosha.